Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ya leo ambapo Mungu ameweza kuifanya. Na ninakushukuru pia wewe ambaye unaendelea kufuatilia video hizi au mafundisho haya ambayo unaendelea kutoa siku kwa siku. Na niseme kwamba leo ni siku yetu ya tano kama tulivyokuwa tumekwisha kuanza kuanzia siku ya kwanza kwa kila Jumatatu ambayo ilikuwa inajitokeza au inatufikia, na leo ni Jumatatu nyingine ambayo ninaachilia mafundisho haya, na nikukumbushe tu kwamba ninashukuru kwa ajili ya wafuatiliaji ambao siku kwa siku mnaendelea kufuatilia na mmekuwa mkifuatilia mafundisho ambayo nilikuwa nayatoa, na wale ambao ndio mara yenu ya kwanza mnaanza kuangalia mafundisho haya, pia napenda kuwakaribisha ili muendelee kufuatilia na kufuatilia na kufuatilia, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu ameviachilia huko ndani na unaweza ukajifunza na vikaweza kukubadilisha kwa namna moja na namna nyingine. Pia nipende kuwashukuru wale ambao wana sapoti huduma kwa namna moja ama nyingine, iwe katika ushauri, iwe katika fedha, iwe katika vyovyote. Wale ambao wanaguswa na kuweza kusapoti huduma popote pale ulipo na unanisikia, Mungu akubariki sana kwa ajili ya hicho ambacho unakifanya kwa maana ya utumishi. Walio subscribe pia channel hii, Mungu awabariki sana. Wanaoendelea kucomment, wanao like pia Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa, lakini vivyo hivyo Mungu atawalipa ndani ya kile anachokiachilia ndani yangu, kwa maana ya kinachotoka kama chakula au kama mbegu, itakusaidia mbeleni au itakusaidia sasa kwa kufuatana na vile ambavyo unaendelea kusikiliza mafundisho haya. Niseme tu kwamba kwa nchi ya Tanzania, Mungu awabariki sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa mnaendelea kufuatilia mafundisho haya, lakini pia nchi ya Kenya pia Mungu awabariki sana kwa sababu pia nanyi mmeungana pamoja nami kwa ajili ya kufuatilia mafundisho haya, na wengine na wengine ambao pia mnaendelea kufuatilia. Lakini hizo nchi mbili nilizozitaja ninamaanisha kweli kwamba zimekuwa kipaumbele kwa ajili ya kufuatilia na kufuatilia mafundisho haya. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na ninawakaribisha wengine katika wingi, na unaweza ukamshirikisha mwenzio ambaye pengine pia unatamani ajifunze mafundisho kama haya, kwa sababu wewe umepata nafasi hii, basi mshirikishe na mwingine, kwa sababu hii ni neema ambayo Mungu ameiachilia kwa ajili ya kila mtu na sio mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza kwa kutoa hizo shukurani kwa sababu leo ni siku yetu ya tano, na nilisema semina yetu itaenda mpaka siku tano. Kwa hiyo ninawashukuru sana ambao tumeanza pamoja na leo tunaenda kuhitimisha. Shukrani zangu hizi ambazo nimeziachilia mbele za Mungu na mbele za watu wote ambao mmeendelea kuwa pamoja nanyi, pamoja nami, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu. Mungu, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya ukuu wako. Asante kwa ajili ya baraka ambazo Mungu unatuachilia watoto wako siku kwa siku. Ni neema iliyoje leo ni siku nyingine ambapo Mungu tunakuhitaji wewe katika utukufu na katika nguvu na katika ushindi na katika ubora na katika kila namna ya uwezo ambao Mungu wewe unatuwazia mema, kama neno lako linavyosema katika Yeremia 29:11, jinsi unavyotuwazia mema yale mafanikio juu ya nyakati zinazokuja. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mtazamaji ambaye ananitazama na ananifuatilia mahali popote alipo kwa kutumia kifaa chochote anachotumia, neema hii Mungu liye hai inayoachiliwa sasa iwe pamoja naye mahali alipo, iwe pamoja naye mahali alipo. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti iachiliwe ndani yake, ili kuachilia nafasi ya ubora katika usikilizaji, nafasi ya ubora katika utakaso, nafasi ya ubora katika kufuta makosa, nafasi ya ubora katika kumwandaa, nafasi ya ubora katika Mungu liye hai kufungua akili yake kupata kuelewa na mafundisho, katika jina la Yesu, kufungua fahamu zake Kufungua moyo wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, utayari wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uweza wako na nguvu yako Mungu li hai iambatane pamoja nami mtumishi wako napoendelea kufundisha somo hili, napoendelea kujiandaa mahali hapa, napoendelea Mungu li hai kuyaenda kuyasema yale uliyokusudia ndani yangu. Nitumie kama chombo jinsi uwezavyo majira haya na baadaye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mmoja aseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nianze kwa kutambulisha somo letu. Somo letu lina kichwa kinachosema jijue zaidi au jitambue. Ikiwa leo ni siku yetu ya tano, jijue zaidi au jitambue zaidi. Msisitizo mkubwa wa somo ni mwanadamu kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Jijue zaidi au jitambue, lakini msisitizo mwanadamu kutembea kwenye mapenzi ya Mungu au kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Kama ulikuwa pamoja nami toka naanza, unaweza ukakumbuka kwamba tulianza vivyo hivyo na kichwa hiki, lakini kila siku inapojitokeza, maanake kila Jumatatu inapofika, tulikuwa tunaenda na kichwa kidogo, ambapo siku ya kwanza tulikuwa tumetembea kwa habari ya uumbaji, maanake jijue zaidi au jitambue katika sehemu ya uumbaji ili uweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Na siku ya pili tuliweza kuangalia kwa habari ya uhusiano uliopo kati ya mtu wa ndani na mtu wa nje. Kwa hiyo jijue zaidi au jitambue katika uhusiano uliopo kati ya mtu wa ndani na mtu wa nje ili tu uweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Lakini siku ya tatu pia tunaweza kuangalia kwa habari ya mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha. Kwa hiyo tulijikita zaidi kuangalia utendaji na utekelezaji wa mambo ambayo Mungu ametuumbia, ametuwekea ndani yetu katika muda maalum aliyotufanya tuendelee kuishi duniani. Kwa hiyo jijue zaidi au jitambue kwenye muda ulio nao na mambo ambayo Mungu amekuwekea na utekelezaji wake na utendaji jinsi ulivyo. Lengo tu utembee kwenye mapenzi ya Mungu. Na siku ya nne tuliweza kujifunza kwa habari ya changamoto au majaribu. Tuliweza kugusia mambo mengi pale, lakini lengo kubwa ni kwamba ujijue zaidi au ujitambue katika hicho kipengele cha majaribu ili kusudi tu uweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Na siku ya leo tunaenda kuangalia kichwa kidogo kinaenda kwa jina hili, hasira. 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 Nikisema hivyo namaanisha jijue zaidi kwenye eneo la hasira ili uweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Na nataka nikwambie kabla sijaanza kusoma na maandiko kwamba katika maisha tuliyo nayo duniani, wewe unaweza ukawa shahidi wa mambo jinsi yanavyoendelea katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, kwamba katika eneo la hasira hakuna mwanadamu ambaye hakumbani na hilo jambo, na Biblia yenyewe imetoa uhalali wa haya mambo. Maandiko yanasema iweni na hasira. Kwa unaweza ukashangaa juu ya mambo haya jinsi yalivyo. Hauwezi ukakwepa kwamba ukwepe kabisa, lakini ndani yake hasira zipo. Na kwa sababu zipo, ndio maana Mungu amenipa nafasi ya kuyasema haya ili kusudi wewe unayenisikiliza uweze kujijua mwenyewe kwenye eneo la hasira ndani ya maisha yako, kwa sababu uweze ukakataa kwamba mimi mtumishi, hilo eneo halinihusu. Ukisema hivyo utakuwa unajidanganya. Lakini kama hutaki kujidanganya, manake kaa kwa makini kunisikiliza kile ambacho naenda kukufundisha au kukuelekeza katika ile eneo la hasira, ili ukishajijua ili eneo iwe rahisi kwako kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani kuna mtu aliwahi niuliza kwamba mtumishi, hivi hasira ni dhambi? Yaani mimi nikikamatwa na hasira na kuwa ni mtenda dhambi? Kuwa na hasira ni dhambi? Kiukweli ndugu yangu naye nitazama, yaani wewe kushikwa na hasira au kukumbwa na kitu kinaitwa hasira sio dhambi. Ni jambo la kawaida kabisa. Na kama ulikuwa unafikiri kwamba ni dhambi, basi fuatana nami ili uweze kuelewa. Sio dhambi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo lipo na Biblia inatupa nafasi ya kuturuhusu ili tusije tukaanza kujihukumu wenyewe. Na katika kitabu cha Warumi Biblia inasema hakuna ambaye Atakuhukumu wewe. Maanake hata wewe mwenyewe usijihukumu, kwa sababu anayetoa hukumu ni Mungu peke yake. Kwa usianze kujihukumu wewe mwenyewe kwa sababu ya wewe kuwa kwenye kipengele cha hasira au kukumbwa na hasira. Sio dhambi kukumbwa na hasira, lakini kuna mambo mengine yaliyoko huko ndani ambayo yanaweza yakatengeneza hasira ikawa dhambi ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie kile kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 7 na ule mstari wa 9. Mhubiri 7 mstari wa 9. Biblia inasema, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Naomba unisikilize kwa makini. Nimeanza nimesema kuwa na hasira sio dhambi. Nataka nikwambie kabisa, Biblia inasema iweni na hasira. Ni maandiko, iweni na hasira lakini msitende dhambi. Kwa kuwa na hasira sio dhambi, ila ndani ya hasira dhambi inaweza ikapatikana. Alafu anasema jua lisichwe. Manake yani isije jua ikachomoza mpaka likazama, bado tu na hasira. Manake hiyo sasa ndio inaanza kuwa shida. Sasa nini maana ya hasira? Ili tuweze kwenda pamoja sasa hapa kabla sijaenda mbali. Tumesoma andiko linaweka msisitizo kwamba usifanye haraka rohoni mwako, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Na katika ile andiko unaweza ukagundua kwamba yako mambo mawili ambayo mimi nimeyaweka hapa ni muhimu sana, ambayo tunaweza tukaangalia siku ya leo. Jambo la kwanza, anapozungumzia hasira anazungumza kwa habari ya rohoni. Jambo la pili anazungumza kwa habari ya kifuani. Amezungumza kwa habari ya rohoni, usikasirike haraka rohoni mwako, alafu anasema hasira inakaa kifuani mwako. Sasa nataka uweze kufuatilia maana ya hasira, alafu tuende kujua rohoni mwako na kifuani mwako anamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Hasira ni hisia ambazo zinaweza zikawa kali sana au zile hisia za juu sana katika mtu au kiumbe hai chochote, ambazo hizo hisia zinasababishwa na kutokupenda juu ya jambo linaloendelea au pengine kudhalilishwa. Kuna kitu kinaibuka cha kihisia ndani ya mtu ambacho kina react against kile kilichojitokeza, kwa sababu mtu pengine huyo hakipendi au mnyama yoyote hakipendi. Mfano mbuzi akigoma au amekasirishwa, ana hasira ambayo anaweza hata akajiua. Kama umewahi fuga mbuzi, mbuzi huwa hasira yake ni kali, anaweza hata kujiua. Bwana Yesu asifiwe. Hata viumbe hao, viumbe wengine pia nao wana hasira, lakini pia mwanadamu anazo hasira, hizo hisia ambazo nazizungumzia mahali hapa. Lakini pia unaweza ukasema hasira ni mwitikio unaokuja au kujitokeza ndani ya mtu. Ni mwitikio unaojitokeza ndani ya mtu. Tena mtu ninayemzungumza hapa, mtu wa ndani au kiumbe yoyote au miungu, kwa kutokuridhishwa na jambo lililo mezani au lililojitokeza, hasa kwa kuonyesha kuumizwa nalo. Narudia, hasira ni mwitikio unaokuja au kujitokeza ndani ya mtu wa ndani au kiumbe yoyote au miungu kwa kutokuridhishwa na jambo lililo mezani au lililojitokeza, hasa likionyesha kwamba huyo mtu au hicho kiumbe au hiyo miungu imekasirishwa na hicho kitu kilichopo mezani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na nikisema hivyo, hasira kama hasira, ninaposema hasira ni mwitikio au ni zile hisia sasa, ambayo mwitikio ni wa kihisia unaokuja ndani ya mtu. Mara nyingi huwa unakuja na vitu viwili. Vinaweza vikawa vingi, lakini mimi nataka nizungumzie vitu viwili. Napozungumza kwa habari ya hasira, ili uelewe ninaposema hasira sio dhambi, ila kuna dhambi ambayo itajitokeza endapo hasira itaendelea kukaa ndani yako. Hasira Ni jambo ambalo ni mwitikio unaokuja baada yako wewe mwenyewe, kwa sababu unaweza ukajikasirisha wewe mwenyewe, unaweza ukakasirishwa na vitu, unaweza ukakasirishwa na watu, unaweza ukakasirishwa na miungu. Kwa hiyo inapotokea hali ya kukasirishwa, unakuta ghafla mwitikio unaokuja kwenye mwili, kwa sababu Mungu ametuumbia namna ambavyo ndani yetu kuna reaction zinazokuwa zinajitokeza kwa ajili ya kupambana na mazingira ambayo mwanadamu anakumbana nayo. Ndiyo maana kwenye maisha kuna kitu kinaitwa msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unajitokeza, nao sio mbaya, ni namna tu ambavyo Mungu ametuumbia ndani ili tuweze kujilinda wenyewe. Mtu anakumbwa na msongo wa mawazo kwa sababu kuna kitu kimejitokeza ambacho kwa kujitokeza kwake mwili wake au jinsi Mungu alivyomuumba unajiandaa au anaanza kujiandaa mwenyewe kwa ajili ya mapambano juu ya kitu kilichoingia. Hapo ndo msongo wa mawazo unapoanzia, na ukishaanza ndo huko sasa, ukishindwa kucontrol au kupambana nao au kukaa nao vizuri, ndo pale mtu anaingia ndani zaidi, anajikuta amekumbana na kitu kinaitwa sonona. Bwana asifiwe. Huko sasa ndo inakuwa ni hatari. Hiyo sio tena msongo wa mawazo, ni kiwango kingine kilichopitiliza ambacho huwa kinampoteza mtu mazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata hili swala la hasira pia ni vivyo hivyo. Ndio maana ni rahisi sana pia hasira ikiwa kali sana vitu gani na nini, ni rahisi sana pia mtu kuingia kwenye dimbwi la msongo wa mawazo hata akapotea kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hasira ndani yake kuna vitu viwili. Hivyo vitu viwili ndio vinavyotengeneza pia umuhimu pia wa hasira kuwa nayo kwa mwanadamu. Nitafafanua vizuri kule mbele. Hasira ndani yake kuna vitu viwili ambavyo ni muhimu sana uweze kuvijua. Kitu cha kwanza kilichoko kwenye hasira, natengeneza msingi kwa habari ya hasira ili tuelewe, afu niweze kwenda mbele. Hasira ina vitu viwili. Kitu cha kwanza kilichoko kwenye hasira, pale unapokutana na mtu, aidha baba au mama au rafiki yako au kaka yako, dada yako, mdogo wako, anapofika hatua umekaa naye alafu akakukwaza au akakuletea jambo linalokudhalilisha au jambo lolote linalokuumiza, linalokufadhaisha, ghafla utakapopokea ule mwitikio wa lile jambo kwamba limekuumiza, alafu ghafla ukapokea sasa mwitikio wa kihisia ndani kwamba umekasirika, ndani yake kuna mambo mawili ya muhimu sana ambayo naweza nikayasema leo, yanaweza yakajitokeza. Jambo la kwanza ambalo linajitokeza ni ishara. Ni vitu muhimu sana uweze kuvijua wewe ambaye unanisikiliza. Inawezekana pengine wewe ndiye ambaye unawakorofisha watu, au inawezekana wewe ndiye unayekorofishwa mara kwa mara. Sikiliza haya mambo yanakusaidia, yanaweza kukusaidia hapo baadaye kadri utakavyokuwa unaendelea kulitekeleza na kulifuatilia hili somo kwa makini zaidi. Jambo la kwanza nimesema ndani ya hasira kuna kitu kinaitwa ishara. Tunaenda pamoja. Alafu ndani ya hasira kuna kitu kinaitwa maelekezo. Ndani ya hasira kuna kitu kinaitwa ishara, alafu ndani ya hasira kuna kitu kinaitwa maelekezo. Sasa hivi vitu vimegawanyika, kwa maana kimoja kinamuhusu mkorofi, kingine kinamuhusu anayekorofishwa. Tunaenda pamoja? Japo anayekorofishwa vinaweza vikamuhusu vyote, lakini kingine si chake sana, ni cha yule ambaye anakorofisha, alafu kingine ndo kinamuhusu yeye sana. Tunaenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Japo vinaingiliana kwa namna fulani. Sasa ninaposema kwa habari ya ishara, ishara imewekwa, Mungu ametuumbia ishara ndani ya hasira tunazozipata, ili ile ishara iwe sababu ya kumsaidia anayekukorofisha. Lakini si tu anayekorofisha, hata wewe inaweza kukusaidia. Lakini sitaki kulala kwa upande wako, nataka kwa yule. Ishara Mungu ameiweka ndani ya hasira ili msaidie yule anayekukorofisha. Alafu Mungu ameweka pia maelekezo. Yaani ametuumbia namna fulani ambayo tuna uwezo wanadamu kusikia maelekezo yaliyoko ndani ya ishara. Na pia Mungu wa ajabu sana kwa sababu ametupa na nguvu ya kufanya maamuzi juu ya kuyatekeleza hayo maelekezo au kutokuyatekeleza. Kwa hiyo kama kuna ishara na maelekezo, maana yake ni nini? Yule anayekukorofisha Anatakiwa anapoona ishara kwamba umekasirika. Na nataka nikwambie kitu ambacho ni cha msingi sana. Ishara ninayosema ipo katika namna tofauti tofauti. Kuna wengine wakikasirika, wanapoanza kukasirika vile, ule mwitikio wanapoupokea ule wa kihisia, ule mkali sana unaoonyesha hasira, unakuta ghafla macho yake, ishara ipo kwenye macho. Ukiangalia macho yake unajua huyu amekasirika. Kuna wengine ishara ipo kwenye mdomo. Unaangalia mdomo wako unakuta anang'ata namna fulani, anang'ata meno, kuna namna anafanya mdomo wake, unajua yani ana mpaka anatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Anashindwa kujicontrol, anang'ata meno au anakala, kuna namna. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri umewahi kukutwa na kitu kama hicho au umewahi kuona watu kama hao. Lakini kuna mtu mwingine unakuta mikono, anaweza akakaa na wewe hivi, mnaongea, amekasirika, anaogopa kukuonyesha ishara moja kwa moja kwamba amekasirika katika uso. Na kwa sababu anaogopa kukuonyesha katika uso, unakuta ghafla anachokifanya sasa, mikono kama aliificha huku, mikono huku alikoificha, unakuta anakaza ngumi na yani ipo huku lakini anakaza ngumi. Kwa hasira yake inajionyesha kabisa kiishara kwenye ngumi, anaikaza japo ameificha huku. Tunaenda pamoja. Kwa namna hiyo ishara huwa ipo na Mungu ametupa ili imsaidie mkorofi, kwamba anapoona ishara kwamba mwenzangu amekasirika, inatakiwa anyamaze. Maandiko yanasema mwenye busara ni rahisi sana kuicontrol hasira, lakini kama busara hamna ni vigumu. Kwa manake yule mtu kama ana busara anaweza akakusaidia kukupunguzia hasira ulionayo, lakini kama hana busara ndo ataendelea kukukandamiza. Biblia inasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Sasa sikiliza nikwambie, zinapoibuka zile hisia kwa mara ya kwanza ndani yako, unapoona na wewe mwenyewe ishara zile ambazo zinajitokeza kwa huo wakati, mimi nakwambia hauna dhambi. Usikaanza kujihukumu kwamba nimekasirika, kwa mimi nina dhambi. Hauna dhambi na wala sio mpumbavu kama Biblia inaposema kwamba mpumbavu hapa. Hasira zinapoibuka kwa mara ya kwanza pale, wewe sio mpumbavu, wewe ni mwanadamu. Tunaenda pamoja, lakini wewe ni kiumbe na Mungu amekuumbia hivyo kwamba ziko nyakati ambazo hivyo vitu, hisia kama hizo zitakuja. Tunaenda pamoja. Sasa kama sio mpumbavu, mpumbavu ni nani? Mpumbavu ni yule ambaye anakukorofisha. Kama ataendelea kukukorofisha zaidi au kukuumiza zaidi, wakati anajua anakuumiza, ameona na ishara kabisa kwamba umekasirika, anavyoendelea kukuumiza, huyo ndo mpumbavu. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo ili na wewe usiwe mpumbavu kama maandiko yanavyosema, maanake inabidi ujitahidi sasa usikubaliane na huyo mtu kwa mfumo ambao anakukorofisha. Maanake jitahidi baada ya ishara kujitokeza usome kitu kingine ambacho nimesema kitu cha pili kiko ndani. Na kitu cha pili nimekwambia ni maelekezo. Mara nyingi tena, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza na wewe ambaye pengine haujaokoka, haya mambo unaona ni mageni kwako, lakini kama unanisikiliza, ni vitu hivi vya kawaida viko duniani. Umeokoka hujaokoka, hasira ipo kwako. Nisikilize kwa makini, itakusaidia ili hata unapofanya maamuzi ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, iwe rahisi kwako kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, kwa sababu wakati mwingine ni ngumu sana kutembea kwenye mapenzi ya Mungu kwa sababu tu umeshindwa kujijua kwenye kipengele cha hasira. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo jambo la pili, inabidi una ishara zikionekana, ukiona huyu mtu anayekukorofisha yeye hataki kutuliza hasira yako baada ya kuona ishara, maana yake ni nini? Akiendelea kukukorofisha, kukuvuruga zaidi, kukuvuruga zaidi, wewe inabidi ujitahidi sana. Bwana asifiwe, kusoma maelekezo, kwa sababu kila hasira ina maelekezo. Hasira inapokuja inakuwa na maelekezo. Unasema mtumishi, hasira inakuweje na maelekezo? Sikiliza nikwambie, kuna watu ambao wanapopatwa na hasira huwa ndani yao wanasukumwa kufanya kitu fulani. Wewe unafikiri kwa nini mtu anasukumwa kufanya kitu fulani? Unafikiri anasukumwa tu anasukumwa? Ni maelekezo yamekuja kwamba inatakiwa ufanye hivi. Kwa unapopatwa na hasira, jitahidi kwenda ndani yako kujua maelekezo. Hiyo hasira inakuelekeza kufanya nini ili uweze kujisaidia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ambao utashangaa Yaani maelekezo ndani yake yanampa taarifa kwamba inatakiwa uondoke. Yaani amekasirika kiasi cha kwamba unakuta tu amenyanyuka alafu anaondoka. Yaani mnaongea naye lakini akikasirika unakuta tu mtu amenyanyuka, aongei chochote alafu anaondoka. Ni maelekezo amepewa, anaondoka. Kuna wengine ambao hasira ikiingia ndani yao unakuta tu mawazo ndani yake yanamwambia kwamba huyu jamaa kwa hiki alichonifanyia siwezi kumsamehe kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hasira inampa maelekezo kwamba yani kwa hiki ulichonifanyia sitakusamehe. Acha tu tumalizane hapa, lakini sitakusamehe kama. Kuna mwingine ambaye hasira unakuta inamuelekeza kujinyonga. Yaani amevurugwa namna, yani amekorofishwa, amevurugwa, yani amekasirishwa kiasi cha kwamba yeye ndani yake fundo kitu gani sijui ni hasira zimejaa kiasi cha kwamba zinamwelekeza ni afadhali ajinyonge, kwa sababu zimenishusha thamani na vitu gani na nini. Yaani hasira zinamwambia yani huna thamani tena, hebu nenda kajinyonge. Bwana asifiwe. Au anajua. Lakini kuna wengine hasira unakuta ndani yake inamuelekeza kuzila. Mlikuwa mnaongea tu kwa namna fulani, lakini kwa sababu umemvuruga unakuta hadi chakula hali amezila. Bwana asifiwe. Kuna mwingine pengine unakuta maelekezo ndani yake anaelekezwa kuvunja vitu au mahusiano. Mpo kwenye mahusiano, ni binti na kaka, au ni ndoa, familia, baba na mama, lakini kwa sababu tu amevurugwa mmoja wapo, unakuta maelekezo ndani yake yanamuelekeza kwamba bwana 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 bwana, kuanzia leo mimi basi. Kwa hasira inamuelekeza kuvunja mahusiano. Mwingine kuvunja mali alizo nazo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna familia moja niliwahi kufika na nakumbuka ile siku tukiwa mezani, tumekaa mezani, na baadaye sasa mkubwa wa ile familia aliletewa chakula, hakuwepo, akafika akaletewa chakula. Alipoletewa chakula, sasa sijui, sikumbuki vizuri ni kitu gani ambacho mke wake alimuuzi, lakini hasira yake ilimpelekea kuvunja sahani. Yaani amewekewa chakula hapo hotpot, inabidi achukue sahani ya udongo apakue chakula aanze kula. Lakini hasira ghafla ile alivyohusiwa pale pale, akaichukua ile sahani ambayo itakiwa kupakulia chakula, akaibamiza ikapasuka pale pale, afa akanyanyuka. Sasa umeona, hiyo ni hasira ndani yake ina maelekezo, inamuelekeza kufanya hivyo. Na nimewahi kukutana na watu kadhaa ambao wanaleta hoja zao kwamba kuna mazingira mtu alikasirishwa, kukasirishwa kwake akaamua afadhali aachane na huyo mtu. Bwana asifiwe. Kwa sababu amekasirishwa na akaona hamna haja ya kuendelea kukaa na huyu mtu. Mwanaume gani huyu? Mtu mwenyewe ananiuzi, ananivuruga. Kwa hasira kamwambia aachane naye. Sijui kama mtu wa Mungu unanielewa hapa. Bwana asifiwe. Nafafanua kwa habari ya hasira ili uweze kunielewa. Ni hisia zile zilizoko ndani, ule mwitikio unaokuja baada ya wewe kuvurugwa, kufanyiwa kitu ambacho upendi, yani kwa namna kama hiyo, ule mwitikio unaokuja ule ndo hasira, hisia zile za ndani zinakuja. Bwana asifiwe. Lakini pia nataka niseme hivi, nimesema hayo mambo mawili yaliyoko kule ndani na hasira kama hisia, lakini jambo lingine ambalo nataka kukuambia ni kwamba hasira, ili uijue vizuri na ujue jinsi ya kupambana nayo, hasira ina vyanzo vyake. Tunaenda pamoja? Hasira ina vyanzo, na katika hivi vyanzo sivitaji kwa kuvinyumbua, na vitaja katika mafungu. Hasira inaweza ikaletwa na wewe mwenyewe, na nikishasema wewe mwenyewe, nimekuzungumzia wewe mwanadamu, kwa maana ya kwamba hata rafiki zako, baba zako, wazazi wako, namaanisha ndugu zako, nini, marafiki, maadui zako na watu gani. Yaani nikikutaja wewe namaanisha watu kama watu wanaweza wakakuletea au kukusababishia hasira. Wewe kama wewe unaweza, na watu wanaweza kukusababishia hasira. Lakini pia miungu inaweza ikakusababishia wewe pia hasira. Yaani miungu inaweza ika-act kwenye pati ya kuwa causative, yaani kisababishi cha wewe kuingia kwenye hasira. Lakini pia kitu kingine nikizungumzia miungu na kwa habari ya vitu, pia vitu vinaweza vikakusababishia hasira. Yaani kwa mfano unaweza ukaamka asubuhi, yaani huko, yaani bado hujakaa namna fulani hivi ambayo iko vizuri kwamba umeamka, unatembea tembea na utakapojigonga kwenye kitu, kwenye kidole pengine kidogo au kikubwa hiki, Pengine ukadondoka chini au lolote likatokea, maumivu, yani unakuta kuna hasira inakuja. Vitu vinaweza kukusababishia pia hasira. Unaweza hata ukakibeba kama ni kitu unataka hata kukipasua pasua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia watu wanaweza kukusababishia hasira. Kwa vyanzo vya hasira ni muhimu pia ukavijua ili ujue jinsi ya kuenenda nayo. Nini namaanisha? Hasira sio dhambi, lakini ndani ya hasira dhambi inaweza ikajitokeza. Nini namaanisha? Acha tufafanue hili somo, tutaelewa kile ninachokimaanisha. Mhubiri 7:9, Biblia inasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Sijui kama umenielewa kwenye introduction yangu niliyokuwa naisema huko. Biblia inaposema kwa habari ya kufanya haraka kukasirika rohoni mwako, maanake inatupa sisi kujua kwamba kumbe makasiriko huwa yanajihifadhi rohoni. Bwana asifiwe. Lakini anasema maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Sasa hasira inakaeje kifuani mwa wapumbavu? Kama hasira inakaa kifuani mwa wapumbavu, inakuwaje tena makasiriko yawe rohoni? Wakati hasira ipo kifuani, kwa nini makasiriko yaende rohoni? Bwana Yesu asifiwe. Hapa lazima uwe makini kufuatilia kwa umakini zaidi ili uweze kuelewa kwa nini kifuani. Na anaposema kifuani anamaanisha nini? Je, hasira inakaa kifua si niki hapa kwenye chest? Manake hapa ndo hasira ipo. Wapi? Ndani au nje? Kifua kiko ndani, kifua kiko nje. Kwa hasira inakaa wapi? Anasema kwenye kifua cha wapumbavu. Nini maana yake? Ukisoma Biblia zetu za Kiswahili, hasa hii ambayo tunaitumia, hii Common Bible ambayo imezoeleka, achana na tafsiri hizi zingine na nini mpya mpya nini, hii nyingine hii ya muda mrefu, inazungumza hivi kwa habari ya kukaa kifuani. Kwa hiyo inazungumza kwa habari ya kifua. Nataka tuelewe nini anamaanisha ili andiko. Inazungumza kwa habari ya kifua, hasira kukaa kifuani. Ukisoma Biblia za Kiingereza, kuna Biblia zingine za Kiingereza zinazungumza kwa habari ya kukaa kwenye moyo. Anakuambia in the heart of the foolish, in the heart. Lakini Biblia zingine zinazungumza kwa habari ya bosom. Na ukiangalia hiyo chimbuko la neno bosom, unakuta wanafafanua wanasema limetoka kwenye neno la zamani, Kiingereza cha zamani ambao ni bosom. Kwa kutoka kwenye bosom imekuja bosom, ndio ambayo inatumika kwamba inakaa in the bosom of the foolish. Bwana asifiwe. Ambayo hiyo bosom ukiangalia kwa undani zaidi inazungumza kwa habari ya kifua pia. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiangalia kwa habari kwa Wagiriki wao unakuta wao wanatumia neno kalipos, ambayo neno kalipos ukienda mbali zaidi inaenda katika vitu kama lap au bai. Kwa hiyo ndani yake pia nao Wagiriki unakuta wanajikita katika kitu ambacho kinaitwa kifua. Bado wanazungumzia kifua. Sasa hawa wanaozungumzia Biblia ya Kiingereza hizi ambazo zinazungumzia moyo wanamaanisha nini? Je, wanaposema inakaa kifuani wanamaanisha inakaa kwenye moyo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wataalamu wa mashairi wao nao wanafafanua kwa namna moja ama nyingine. Wao wanazungumza kwa habari ya hilo neno bosom kwa namna ya kwamba is the place where sacred thought and feeling are kept. Is a place where sacred thought and feeling, that means even emotion, are kept. Maanake anataka kusema nini? Kwamba hilo neno linazungumza au linajikita kwa habari ya maeneo fulani fulani yale ambayo hisia ndo zinajikita. Kwa maanake anasema nini? Anasema anaposema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Anataka kutuambia kwamba hasira hukaa sehemu ambapo hisia zipo. Tunaenda pamoja. Sasa hisia ziko wapi? Kama unafuatilia somo kuanzia mwanzo nilipokuwa nafundisha, hasa siku ya kwanza nilifundisha kwa habari ya uumbaji. Na kwenye uumbaji nilisema Mungu ametuumbia mwili, ametuumbia nafsi, ametuumbia na roho. Na nilisema kwa habari ya kwenye mwili, nilisema kwenye mwili kuna nyama, kuna damu, kuna mifupa. Kwenye nafsi kuna hisia, kuna utashi, kuna akili. Lakini kwenye roho nilizungumza kwa habari ya nguvu, moyo wa kiasi, afu nilizungumza kwa habari ya upendo.
Sasa unaweza ukaelewa anapozungumza kwa habari ya hisia, yani sehemu ambapo hisia zinakaa ndo anapaita kifuani, au anapaita bosom, au anapaita hati. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja, utanielewa tu, kwa sababu linakuwa kama limekaa bado kwenye moyo, na mimi nazungumza mahali ambapo hisia zinakaa. Hisia zinakaa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hisia, kufuatana na somo letu kule tulikoanza, tulizungumza kwamba hisia zipo kwenye nafsi. Kwenye nafsi ndiko kuna hisia. Sasa kwa nini Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu? Na nimefafanua hapa, nimesema anazungumza kwa habari ya mahali ambapo hisia zinakaa, manake alitakiwa azungumze kwa habari ya nafsi. Sasa kwa nini amezungumza kwa habari ya moyo? Maana hapa tumefafanua, tumegundua anazungumza kwa habari ya nafsi. Bwana asifiwe. Lakini hapa anazungumza kwa habari ya moyo. Kwa nini? Bwana asifiwe. Utanielewa tu. Anasema hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Maana yake hasira inakaa kwenye nafsi. Lakini sasa kwa namna gani? Kwa nini hapa anazungumza kwa habari ya moyo na sio nafsi ambayo tunaijua? Iko hivi. The moment unapokuwa unakasirishwa na mtu, nisikilize kwa makini sana. The moment unapokuwa unakasirishwa na mtu, jambo la kwanza linaloanza kupokea na makasiriko yanaanzia kwenye nafsi. Tunaenda pamoja? Kwa sababu kwenye nafsi ndiko kuna hisia. Kwa hisia ambazo zinaumizwa ni zile zilizoko kwenye nafsi. Naweka hivi ishara kwenye kichwa kwa sababu mara nyingi tunazungumza kwa habari ya akili kama ipo kichwani na nini na nini. Kwa unielewe tu. Lakini nazungumza kwa habari ya mtu wa ndani. Hasira kwa mara ya kwanza zinapokuja ndani yako, zinapoibuka, zinaanzia kwenye nafsi. Kwa unakuwa affected kwenye nafsi yako. Ndiyo maana mashambulizi ya kule kwenye nafsi ambako nilisema kuna hisia, yanashambulia hisia zako kwenye nafsi. Kwa hiyo mashambulizi yanapokuwa yapo kwenye nafsi, pale hauna makosa. Wewe sio mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni jambo la kawaida Mungu amekuumbia tu kwamba nafsi yako inatakiwa ishambuliwe na hasira. Hisia hizo za kihasira zinabidi zishambulie nafsi yako. Ni kitu cha kawaida. Ndivyo ulivyoumbwa. Inabidi ushambuliwe hivyo kwenye nafsi yako. Kwa unapokuwa unashambuliwa kwenye nafsi, ambapo eneo lenyewe ndo la hisia linapokaa, unaposhambuliwa kwenye nafsi yako, uwe na hakika akili yako yenyewe inashuka kiutendaji. Kwa kwenye nafsi kunakuwa na mashambulizi. Hisia zikishambuliwa, akili yako inapata shida. Na kwa sababu akili yako imepata shida, hisia ndo imetawala, ndo pale ambapo unakuta utashi nao unapata shida. Utashi ni nguvu ya uwezo wa kufanya maamuzi. Kwa kama akili yako haiwezi kachakata mambo, uwe na hakika na utashi hauwezi ukafanya kazi vizuri. Ni sawa utafanya maamuzi, lakini maamuzi utakayoyafanya hayatahusiana na akili yako kuchakata jambo. Kwa utafanya maamuzi ya kipuuzi. Na ndio maana Biblia inakazia zaidi kwa habari ya mtu anayefanya maamuzi kwa hasira, hakika anafanya maamuzi ya kipuuzi. Na ndio maana hata Kiswahili chetu na nafikiri hata kwenye kipengele cha methali nahau na vitendawili kuna kitu kimeingizwa pale. Anasema hasira hasara. Imekuwa ni msemo tu wa kawaida wa mtaani kwamba hasira hasara. Kwa nini? Kwa sababu hasira the moment inapokuwa katika kiwango cha juu, nafsi yako, utashi, hauwezi ukafanya maamuzi ya busara. Kwa sababu hiyo akili yako nayo ndio hivyo. Kwa hisia ndio zinatawala. Nataka nikwambie, hisia zikikuongoza kwenye maisha yako ni ngumu sana kusonga mbele katika maendeleo mazuri. Ndio maana watu wakiingia kwenye hisia za kimapenzi akakamatwa nazo sana, akili inakuwa haifanyi kazi. Na ndio maana kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya katika hisia, alafu ghafla ukajikuta unaanza kutumia akili baadaye, unaona umefanya mambo ya kipuuzi. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba, inazungumza kwa habari ya akili kwamba hata mwanaume inabidi unapoongoza familia, kwa sababu kuongoza familia lile ni tendo ambalo linahitaji pia hisia kule ndani, ili familia inoge kabisa. Hisia ni muhimu sana, kwa sababu kwenye kona fulani fulani bila hisia mambo hayaendi. Ukitumia kwa akili inabidi ndio iongoze sasa, hisia ifanye kazi, lakini akili iongoze. Bila akili ni balaa. Sasa hasira zina affect hisia zako. Sasa kwa nini anasema kwa habari ya kukaa kifuani na maandiko yanazungumza pia kwa habari ya moyo? Kwa sababu hasira ikiwa kwenye nafsi ni kitu cha kawaida kibinadamu, wala huna dhambi. Dhambi inakuja kuanza pale ambapo hasira itatoka kwenye nafsi Itaingia kwenye roho. Sasa inaingieje kwenye roho? Kumbuka nilikuambia kwenye roho kuna moyo, ila unaitwa moyo wa kiasi. Kwenye roho kuna moyo, alafu kwenye roho kuna nguvu, kuna upendo. Sasa inatoka kwenye nafsi ambako Mungu alikuumbia kwamba upate hasira, kitu cha kawaida upate hasira. Zikishatoka kwenye nafsi, manake hapo sasa umeshindwa kuzicontrol, umeshindwa kupambana nazo, kwa zitasafiri kutoka kwenye nafsi zinaingia kwenye roho. Na zikishaingia kwenye roho hazikai kwenye upendo wala hazikai kwenye nguvu, zinaenda kukaa kwenye moyo wa kiasi. Kwa nini zinakaa kwenye moyo wa kiasi? Kwa sababu ndiyo sehemu yake. Unapozungumza kwa huo moyo ambao uko rohoni, pia unahusika kwa habari za hisia. Ndio maana ukizungumza kwa habari ya moyo kwenye maandiko, moyo wakati mwingine unamaanisha nafsi na roho. Unavisema vyote pamoja, tunaita moyo. Kwa nini tunavisema vyote pamoja tunaita moyo vyote kwa pamoja, nafsi na roho? Kwa sababu kwenye nafsi vitu vinavyo operate kule huwa vinasafirishwa pia vinaletwa kwenye moyo. Kwa kwenye moyo kuna package zake. Sasa hasira ikishatoka kwenye nafsi huku kwenye hisia ambazo zipo kwenye nafsi, ukaishaingia kwenye roho, ambako kwenye roho ukashambulia eneo la moyo wa kiasi. Kumbuka kule ni moyo wa kiasi. Sasa hasira ikishaingia kule ndani, uwe na hakika Mungu hakuumbia hasira iende kule. Anasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Maanake hasira zinaenda kushambulia kwenye roho, lakini kwenye eneo la moyo ambalo Mungu hakuumbia zikae huko. Sasa kwa sababu zimeshatoka huko ambako Mungu aliumbia kwamba angalau zikipita pita hapa ni kawaida kwa binadamu akipambana nazo ziondoke, zinatoka zinaenda kukaa huko. Sasa zikishakaa huko, wewe tayari ni mpumbavu. Inawezekana bado hujanielewa. Nasema hivi, hasira zikiwa kwenye nafsi, wewe si mpumbavu. Hasira zikishaingia kwenye roho, zikaenda kwenye eneo linaitwa moyo wa kiasi pale, zinaenda kushambulia. Ghafla mtu anakuwa hana kiasi tena. Ukishakosa kiasi ndani yako, mambo yatakayokuwa yanafanyika ni ya kipumbavu. Maanake ni mambo ambayo yameambatana na ujinga, yameambatana na vitu ambavyo ni vya upuzi upuzi. Maanake ni ngumu sana kutenda neno la haki, kutenda na Biblia kwenye kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 20 inasema hasira huondoa haki ya Mungu. Kwa hiyo ikishaenda kwenye hilo eneo la roho, kwenye moyo, uwe na hakika haki ya Mungu ndani yako inaondoka. Na kwa sababu imeondoka, kitu kinachotokea ni kwamba mambo utakayokuwa unayafanya ni ya kipumbavu. Ndio maana ghafla mtu anakuwa mpumbavu. Sijui kama umenielewa, lakini Mungu akusaidie. Nimesema hivi, kwa mara ya kwanza hasira zinakuwa kwenye nafsi, kipengele cha hisia, zinashambulia kule. Zikishashambulia kule ni jambo la kawaida kibinadamu. Mungu wala hata hana shida na wewe kwamba wewe ni mtenda dhambi, ni kitu cha kawaida hasira kwa binadamu. Lakini kisha hama kutoka kwenye hisia hapo, kwenye akili, kwenye nani, kwenye nafsi, ikishaenda kwenye roho, kwenye eneo la moyo wa kiasi, hapo tayari wewe unakuwa mpumbavu. Nafikiri umenielewa. Kwa nini ninazungumza kwa habari ya kifua kama ni moyo? Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 13. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 13 na mstari wa 23. Kwa nini nazungumza kwa habari ya kifua kama moyo? Na kwa nini nazungumza kwa habari ya huo moyo kwamba uko kwenye roho? Kwa nini? Kitabu hiki ambacho nimekitaja cha Luka, cha Yohana 13:23 kinasema hivi. Kwanza nataka tuanzie pale pale 21. Yohana 13:21. Biblia inasema, naye alipokwisha kusema hayo, Yesu alifadhaika rohoni mwake, akashuhudia akisema, amini amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka, ni nani amtajaye? Na palikuwa na mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, uliza ni nani amtajaye? Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtowelea tonge na kumpa. Akatowelea tonge, akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskarioti. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani nataka tukichukue hapa? Mungu anazungumza kwa habari ya kufadhaika rohoni mwake. Alifadhaika.
Rohoni mwake. Mfadhaiko wakati mwingine unaweza kutengeneza hata hasira ndani yako. Mungu Yesu alifadhaika rohoni mwake. Lakini alipofadhaika rohoni mwake, huku mbele inazungumza kwamba palikuwa na mwanafunzi mmoja wapo ambaye yeye alikuwa amekaa kifuani. Maana yake ni nini? Uwe makini uweze kuelewa hiki ninachotaka kukisema kwako, ili kikusaidie jinsi ya kupambana na hasira ambayo inakushambulia na ujijue mwenyewe. Iko hivi, Biblia inaposema kwa habari ya rohoni, kufadhaika rohoni, ni kweli anazungumza kwa habari ya mfadhaiko ulioko rohoni. Lakini anapozungumza kwa habari ya kukaa kifuani, hazungumzii kwa habari ya kifua tu kama kifua. Na ndio maana hili andiko tumelichambua kwa namna fulani. Anaposema alikaa kifuani, maana yake ni nini? Anataka tuweze kuelewa kwamba Yesu alipokuwa anaupokea ule mfadhaiko, ndani yake kulikuwa na kitu kingine ambacho kinaitwa upendo. Kwa mfadhaiko unapokuja ambao Yesu anaupata kwa sababu ya Yuda Iskarioti ambaye atamsaliti, ndani yake Biblia imetuonyesha picha ya mwanafunzi anayempenda, lakini kinachotakiwa kuonekana pale ambacho Mungu anataka kutuonyesha ni upendo, kwamba ndani ya roho yake Mungu, japo anazungumza kwa habari ya kifua. Sasa ukielewa kule nilipofafanua maana ya kifua, nimekupeleka mpaka kwenye moyo wa kiasi ulioko ndani ya roho. Kwa bado hiki kifua anachokisema, anasema kwa habari ya roho, lakini katika eneo la moyo wa kiasi, sio tena katika nafsi wala katika kifua hapa nje hapa. Hazungumzi kwamba huyo mwanafunzi alimlalia kwenye kifua hapa kama hiki kifua. Unaweza pengine uliangalia movie kweli mtu alilala kwenye kifua cha Yesu, alifanya hivi kabisa usingizi au kitu gani? Hiyo ni picha tu, unatakiwa uelewe rohoni Mungu anataka kusema kitu gani. Anataka kutuambia kwamba mfadhaiko ule aliyokuwa anaupata Yesu kwa sababu ya Yuda Iskarioti ambaye atamsaliti, unapokuja ndani yake, ghafla Mungu au Kristo Yesu kule ndani yeye rohoni kwake kwenye eneo la moyo wa kiasi alikuwa amejaza kitu kinaitwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama amejaza kitu kinaitwa upendo kule ndani, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mfadhaiko unapokuja, unapoleta hasira ndani yake, unapotaka kuingia kukaa kule rohoni kwake, unakosa pa kukaa. Kinachotokea kule rohoni kuna upendo. Ndiyo maana mambo aliyokuwa anafanya Yesu, hata akikasirishwa, akifanya nini, hasira ile ya mkasiriko ambao alikuwa nao ilikuwa haiwezi kamuaffect, haiwezi kamfanya afanye mambo ya kipuuzi, haiwezi kamfanya awe mpumbavu, haiwezi kamfanya awe mbumbumbu tu hivi ashindwe kufanya maamuzi. Ilikuwa haiwezi kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu vinapokuja hivyo vitu vya kiasira ndani yake, vinapofika kule kwenye roho, vinakuta kwenye roho eneo la moyo wa kiasi kumejaa kitu kinaitwa Bwana asifiwe. Kule kwenye roho kumejaa kitu kinaitwa upendo. Sasa upendo umefurika kule rohoni. Bwana asifiwe. Si kama umenielewa, sio kwenye eneo la moyo wa kiasi. Maanake kwenye roho nimesema kuna upendo. Kwa kwenye roho yake anakuta kumejaa upendo. Kwa unakuta zile hasira zinapokuja, mifadhaiko, Yesu alikuwa anakasirishwa sana, lakini kila zinapotaka kuingia kule ndani zinakuta yeye amejaa upendo. Nataka nikwambie hivi, inawezekana kwenye maisha yako pengine yako mazingira ambayo huwa unakasirishwa na watu, yako mazingira ambayo huwa unakasirishwa na vitu, yako mazingira ambayo unakasirishwa na miungu, yako mazingira ambayo unakasirishwa na kitu chochote. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, ili uweze kupona katika hasira ulio nayo, ili uweze kutoka katika mfadhaiko ulio nao, ili utoke kwenye hayo mambo ambayo yanakusumbua, ambayo yanaweza kuvuruga uhusiano wako na Mungu, na unataka utembee kwenye mapenzi ya Mungu, uwe na hakika ni lazima ukubali ndani yako kuruhusu upendo wa Mungu ujae kule rohoni kwako. Tunaenda pamoja? Kwa sababu kwenye roho kunatakiwa kuwe na upendo. Kwa hiyo ni lazima ukubali ndani yako, kwenye roho yako, eneo linalotaka upendo lijae upendo wa Mungu na sio upendo mwingine. Likishajaa upendo wa Mungu, uwe na hakika ndani yako, kila linapokuja jambo la hasira halipati pa kukaa. Kwa hiyo unakuta hasira zikija zinaishia kwenye nafsi yako. Kama umeelewa nilivyofafanua kwa habari ya nafsi na roho vinavyoshirikiana juu ya haya mambo, utaelewa ninachosema. Hasira zitakuja kwa sababu hazina budi kuja, na umeumbwa hivyo zikukute, lakini zikija zitaishia kucheza kwenye nafsi yako, kwenye hisia, kwenye nafsi. Haziwezi zikaenda kwenye roho yako, kwenye moyo wa kiasi. Kwa nini? Kwa sababu zitakuwa zinacheza tu kwenye nafsi, Na haziwezi zikaingia kule ndani, kwa sababu zikishaingia kule ndani, Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Maanake zitaenda kukaa kule kwenye moyo wa kiasi. Zikishakaa zinaharibu kule ndani, zikishaharibu tayari wewe unakuwa mpumbavu. Kwa wale wote ambao wanakuwa na hasira ambazo zimezidi, Biblia inasema uwe na hasira ili usitende dhambi. Maanake jua lisizame bado tu na hasira. Maanake ni nini? Hasira zikisha kuja ndani yako, Mungu ametengeneza muda ziwe na limitation. Maanake fanye juu chini, patana na mshtaki wako, patana na aliyekuuzi, patana na anayekusumbua, patana na aliyekukwaza, au msamehe, jisamehe mwenyewe, tengeneza mazingira yaliyo mazuri ili uondokane na hiyo hasira, kwa sababu hasira zina muda. Ukipitisha muda inakuwa ni dhambi, kwa sababu dhambi ni uasi. Uasi ni kwenda kinyume cha maelekezo. Mungu ametuelekeza tuwe na hasira, lakini jua lisizame kabisa, bado una hasira. Inafika usiku bado na hasira, mpaka asubuhi nyingine inafika bado na hasira. Tayari umeenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Hapo ndipo hasira inakuwa dhambi kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini ukienda ndani ya maelekezo ya Mungu katika muda fulani na haujafanya vitu vya kudhuru, maanake uwe na hakika hasira imeingia ndani yako, lakini haujatenda dhambi. Wewe sio mwenye dhambi kufuatana na hasira iliyoingia, labda dhambi zingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiruhusu hasira ikae kwa wingi, ikakaa mpaka ikafika usiku, uwe na hakika haikai kwenye nafsi tena. Inatoka kwenye nafsi inaingia kwenye moyo, ambao huo moyo unaozungumza ni kwenye roho, kipengele cha moyo wa kiasi. Tunaenda pamoja. Kama unaweza ukanielewa ninachosema, Mungu akusaidie sana, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu roho yako na nafsi yako vinashirikiana, lakini pia mwili na nafsi na roho vinashirikiana. Kwa hiyo kinachokuwa kimeingia kwenye mwili, uwe na hakika hakibaki tu kwenye mwili, kinaenda haraka mpaka kwenye nafsi. Unasema inakuwaje? Wewe ukishika moto unafikiri kinabaki tu kwenye mwili? Ukishika moto uwe na hakika taarifa zinasafiri haraka sana, zinaenda mpaka kwenye ubongo. Zikishaenda kwenye ubongo hazibaki hapo hapo. Nafsi yako katika mtu wa ndani lazima pia apate taarifa, kwa sababu akili yako inavyofanya kazi katika nafsi inafanya kazi pia kufuatana na viungo vilivyoko kwenye mwili. Ndio maana wanasayansi wanazungumza kwa habari ya mwili kama mwili, wanauchambua kama mwili na wanauangalia katika utendaji, na unaonekana unafanya kazi kabisa kwa jinsi ya mwili jinsi ulivyo. Akielezea jinsi mwili ulivyo, anafafanua kabisa kwamba inatoka huku, sijui stimulus, sijui nini, sijui hiki kinapeleka huku, sijui tissue, sijui seli zimefanyeje, sijui neuron, sijui kitu gani kimefanya nini, mishipa, sijui ghafla mara damu inasafiri, mara kitu gani, ghafla inafika kwenye ubongo taarifa. Kwa wanapokufafanua juu ya vitu vyote vilivyopo hapo katikati kwamba inafika taarifa kwenye ubongo na kule kuna kila kitu kule ndani kinafanya na vitu gani na nini. Ni sawa, Mungu ameachilia operation hiyo ifanyike kwenye mwili, lakini haishii kwenye mwili. Uwe na hakika taarifa ambayo inatakiwa ifike kwenye nafsi inaenda kwenye nafsi, na kwenye nafsi kuna akili inatakiwa ifanyiwe kazi. Utasema sasa kwenye ubongo kuna nini? Hakuna akili. Bwana Yesu asifiwe. Uko uwezo wa namna ambao upo kule unaofanya kazi fulani, ambao pia ukifanya kazi haufanyi peke yake, lazima pia kwenye nafsi iende ili kule kukafanye mambo katika mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ushirikiano uliopo hapa ni somo kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama unanielewa, lakini ujumbe tu ni kwamba ukitaka kuishi kuweza kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, eneo la hasira ni muhimu sana kulijua. Wale ambao ni wataalamu wa HR mnaweza mkaungana pamoja na mimi. Mimi nimesoma HR na ni mtaalamu wa hilo eneo. Sio sana kwamba nina miaka mingi, lakini nimekuwepo kwa field kama hiyo, kwa hiyo ninafahamu pia sheria jinsi ambavyo inakuwa operated kule ndani. Lakini pia tunapokuwa tunamuita mtu kumfanyia interview, au wale wataalamu ambao mnafanya hizo kazi huko maofisini, unapomuita mtu kwenye interview, kuna wakati ambapo sisi ma-HR huwa tunatamani, au ma-HR wanaofanya hizo interview huwa wanatamani kujua ili eneo la hasira. Unasema wanajua jua vipi? Huwa wanaswali, wanauliza weakness zako ni zipi, au strengths zako ni zipi?
Weakness zako zinzi. Maanake wanataka kutaka kujua kitu ambacho kinaweza kikawasaidia ili wajue kwamba je, weakness ulizo nazo zinaweza zikawasaidia kutoboa kwenye kile wanachotaka kukupa. Maanake udhaifu ulio nao, je, wanaweza kuubeba, kuupeleka pale kwenye nafasi iliyopo na ukafanya kazi pasipo madhara makubwa? Au udhaifu ulionao ni mkubwa kiasi cha kwamba tukikupeleka kwenye nafasi ya kazi unaweza ukaharibu. Ndio maana ukiulizwa hili swali la weakness inatakiwa uwe makini sana. Usifikiri tu wanataka kujua udhaifu wako basi wanaishia hapo hapo. Kuna kitu wanataka wakijue ili wahusianishe na eneo la nafasi ya kazi ambayo ipo na utendaji ulioko kule ndani, kwa maana ya job description iliyopo kule ndani na job specification iliyopo pale. Tunaenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bila hivyo, wasipofanya hivyo, wanaweza kumpachika mtu ambaye akaharibu. Na ndiyo maana inatakiwa ujifunze kwa habari ya udhaifu wako, na udhaifu wako unaweza ukajionyesha kwenye hasira yako. Tunaenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana mtu anapopata kitu kinaitwa hasira ghafla, pale ndo ambapo yeye unaweza ukamwelewa kwamba huyu kumbe ndo alivyo. Ndio maana mtu mmoja aliwahi sema kwamba kila mtu ana kichaa chake, lakini inategemeana ni namna gani huwa hicho kichaa kinaamshwa ndani ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopatwa hasira kali na nini, pale ndo wewe, yani hapo ndo wewe. Sasa ukipata hizo unakuwa kuwaje? Weakness zako ndo zinaonekana pale. Ndio maana watu wanakuta akiwa na hasira kali anajidhalilisha na kujidhalilisha, baadaye zikiisha ndo anaanza kujiuliza kwa nini nimefanya vitu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kwenda mbali zaidi, lakini nimekuonyesha huo mfano kwenye hicho kitabu cha Yohana. Yesu anapozungumza kwa habari ya Yuda Iskariot na anapozungumza kwa habari ya yule aliyelala kifuani. Yuda Iskariot anazungumza kwa habari ya rohoni, makasiriko, mfadhaiko rohoni. Lakini hata aliyelala kifuani bado alikuwa anazungumza kwa habari ya kule kule rohoni, akimaanisha upendo. Kwa makasiriko ya Yuda yalikuwa yanashindwa kumwathiri Yesu kwa sababu ya upendo. Kwa hapa anaposema usifanye haraka kukasirika rohoni, ni kweli anazungumza kwa habari ya rohoni. Kwa sababu rohoni kwako kukikasirika huwa kuna vuta yale makasiriko yaingie kule, yakishaingia yanaenda kwenye sehemu ya moyo wa kiasi, yanaathiri ile eneo. Yakishaathiri unakuwa mpumbavu. Mungu akusaidie. Roho Mtakatifu aendelee kufundisha, pia endelea kufuatilia maandiko mbalimbali ili uweze kuelewa. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 16 mstari ule wa 19 mpaka 23 utaenda kusoma mwenyewe kwa ajili ya muda. Biblia inazungumza kwa habari ya mtu anaitwa tajiri, lakini inazungumza kwa habari ya mtu anaitwa Lazaro, lakini ndani yake inazungumza kwa habari ya mtu anaitwa Ibrahim. Na maandiko anasema yule Lazaro ilifika wakati alipata bahati ya kulala kifuani mwa Ibrahim. Maana yake ni nini? Kama umenielewa kule nilikotoka. Anaposema alilala kifuani kwa Ibrahim, kwa sababu alikuwa maskini anateseka na kula makombo, lakini alipokufa alienda kulala kifuani kwa Ibrahim. Alafu huyu tajiri yeye alikuwa anaishi maisha ya anasa, alipokufa akaishia motoni. Sasa anaposema alilala kifuani kwa Ibrahim, maana yake ni nini? Kwamba alilala kwenye kifua chake hivi, imeishia hapo. Ibrahim ni nani? Ibrahim ni baba wa imani. Maana yake ni nini? Alilala kwenye imani ile ile ambayo Ibrahim alikuwa nayo. Sio tu kwamba alilala kwenye kifua cha Ibrahimu imeishia hapo. Anataka kutuambia alilala katika imani, maanake alijikuta tu yuko katika imani ya Ibrahimu. Kama imani ya Ibrahimu ni kumwamini Mungu na yuko katika uzima wa milele, naye Lazaro alidondokea huko huko kwenye uzima wa kwenye imani ile ile. Imani iko wapi? Imani iko moyoni. Kwa nini? Kwa moyo mtu huamini, kwa kinywa mtu hukiri, hata anapata uokovu. Kwa kama imani ipo kwenye moyo, ni moyo upi? Moyo huu wa nje, huu wa nyama ambao tunauona, sio huo, ni ulioko ndani. Uko ndani wapi? Upo kwenye moyo, kwenye roho, tunaita moyo wa kiasi. Lakini hauishii hapo, wakati mwingine unajumuisha kama nilivyosema nafsi na roho. Kwa hiyo huyu Lazaro alilala kwenye moyo wa Ibrahimu. Mtu ukimweka moyoni, maana yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama utakuwa unanielewa ninapotaka nilivyofafanua huu mstari. Kwa hiyo huu mstari unaonyesha msisitizo wa mambo yote kukaa rohoni. Yakishakaa rohoni, mifadhaiko, hasira, kila kitu kiko huko ndani. Maana yake yani wewe ni mpumbavu, umekwisha, ni hatari. Tafuta tu msaada wa kukombolewa. Maana yake umepotea. Tafuta msaada wa kiukombozi. Ni afadhali kwenye nafsi. It is very easy, very simple for you to be redeemed. Very easy.
Lakini kimeshafika kule ndani. Ndio maana mtu akikasirishwa ikajaa huku ndani, ni ngumu sana kupona huyo mtu. Wako watu wameumizwa na wamepata hasira kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu ya familia nini, alafu ni ngumu kupona kwa sababu kidonda, yale maumivu na makasiriko hayapo tena kwenye nafsi, yameenda kwenye roho, kwenye moyo wa kiasi, yameshambulia, hakuna tena kiasi. Ameshindwa kufanya maintenance ya standardization pale. Kwa kinachotokea ni baraa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bila hivyo ni hatari sana. Sitaki kwenda mbali. Nataka niweze kuzungumza kwa habari ya faida. Unaweza ukajua ziko hasara nyingi sana kwenye hasira ulio nayo. Unaweza ukajua kwa sababu huwa unaona jinsi ambavyo vitu vinatokea. Na watu wengi huwa wamekuwa wamekufundisha wakifundisha kwa habari ya madhara yatokanayo na hasira na nini. Sasa mimi leo nataka somo langu liishie nieleze kidogo kwa habari ya faida za hasira. Nimesema hasira inapokuja ikikaa kwenye nafsi yako ni nzuri sana, ni muhimu. Lakini ikishaingia kule kwenye roho, kwenye moyo ni balaa sana. Sasa faida ya kwanza, kama unaandika andika. Faida ya kwanza, hasira ndani ya mtu inakusaidia wewe mwanadamu uweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Nakumbuka ujumbe wetu mkubwa ni mwanadamu kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Jijue zaidi ili uweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Kipengele tunachokiangalia ni hasira. Kumbe hasira ukijua zaidi na ukijijua wewe mwenyewe huwa inaamshwa vipi na inakupa taarifa zipi, alafu ukaweza kufahamu hivyo, manake faida iliyoko inakusaidia kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani hasira inaweza ikanisaidia kutembea kwenye mapenzi ya Mungu? Hasira ni hisia zilizoko, ni mwitikio ulioko kule ndani. Sasa ni kwa namna gani ukija unaweza kukusaidia kutembea kwenye mapenzi ya Mungu? Sikiliza nikwambie, iko hivi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ukitoka 22:6 ukienda 23:13 inasema hivi, usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga mtoto kwa fimbo hawezi akafa. Maana yake ni nini? Hasira ambayo anayo baba yako inaweza ikakusaidia mtoto kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Sijui kama unaweza ukadaka kitu ninachokifundisha hapa. Nasema hivi, hasira iliyoko kwa wazazi wako ikija kwako wewe mtoto, haiwezi tu ikakuharibu, ikakuua, ikakuvuruga. Wakati mwingine hasira ya wazazi inaweza ikakusaidia mtoto kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Hasira ya mchungaji wako kanisani inaweza ikakusaidia mshirika kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Hasira ya mwalimu shuleni inaweza ikakusaidia mwanafunzi kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Hasira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweza ikakusaidia mwananchi kutembea katika sera zinazoelezewa katika nchi, lakini kutembea katika sheria inayoelekeza katika nchi, lakini kutembea katika katiba inayoelekeza katika nchi. Kwa nini? Kwa sababu ya hasira ya serikali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwenye hasira kuna maelekezo. Biblia inasema nini? Ukisoma kitabu kile cha Marko sura ile ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5, unagundua kuna vitu ambavyo maandiko yanazungumza pale. Lakini ukisoma Marko 11:15 mpaka 18, Biblia inazungumza vitu pale. Utaenda kusoma kwa sababu ya muda, lakini nataka kusema nini? Ile Marko 11:15 inazungumza kwa habari ya Yesu alipoenda Yerusalemu, alipoingia kwenye hekalu, alipokuta hekalu limebadilishwa, linafanyiwa vitu ambavyo si vyenyewe katika maelekezo ya maandiko, jinsi inavyosema nyumba ya Baba iliandikwa kwamba ni nyumba ya sala, lakini wao wamegeuza kuwa nini? Kuwa kitu kingine. Biblia inasema Yesu alikasirika. Kasome vizuri Biblia yako. Anasema alikasirika, hasira ilipoingia ikampa maelekezo. Maelekezo iliyompa ilimpa cha kufanya. Ghafla ukisoma maandiko atakwambia Yesu alipokasirika akaanza kufanya nini? Kupindua meza. Unasema inakuwaje? Akaanza kuwafukuza wengine. Kwa nini? Kwa sababu hasira ile ilimpa maelekezo kufanya kitu kile, na kile kitu kilichokuwa kinafanyika ni kitu cha kimungu. Kwa ile hasira iliyoingia kwa Yesu ilikuwa ni hasira iliyotokana na chanzo cha miungu, kwa maana ni Mungu.
ambaye ndio chanzo, ikampa na maelekezo, fanya hivi. Na kilichokuwa kinafanyika pale sio uharibifu kama unavyoelewa wewe kwamba alikuwa anaharibu. Alikuwa anatengeneza watu waweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hasira inakupeleka kutembea kwenye mapenzi ya Mungu na sio kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine kwenye ile Marko 3:1-5, Yesu kuna mazingira alipoingia kwenye sinagogi mahali fulani, ilikuwa ni siku ya Sabato. Biblia inazungumza kwa habari ya mtu ambaye alikuwa amepoza mkono. Kumbuka, mtu amepoza ana shida, lakini wale Mafarisayo na waandishi walikuwa wanamvizia Yesu kutaka kujua atafanya nini siku ya Sabato, na huku wanayo maelekezo yanayosema asifanye chochote mtu siku ya Sabato. Lakini Yesu kwa sababu ana uungu ndani yake alitambua juu ya mambo yao, akawaambia kwamba Bwana yeye, akamwita yule akamwambia simama hapa katikati. Aliposimama katikati akawauliza wale watu, akasema jamani, mmemwona huyu mtu ana shida hii, lakini sasa leo ni siku ya Sabato. Hivi siku ya Sabato inafaa kutenda jambo jema au jambo baya? Biblia inasema nini? Wale watu wakanyamaza. Kwa nini? Wanamtega, lakini amewauliza kitu cha pointi kabisa. Wameshindwa kusema kwamba Sabato tufanye mambo mabaya, itakuwa ni hatari sana. Tukisema mambo mazuri, maana yake kuponya ni jambo zuri pia. Kwa wakakosa cha kusema, wakanyamaza. Yesu akaona hawa hawanijui, akamponya, akamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo inasaidia mwanadamu kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Na Yesu hasira yake iliwasaidia wale watu wengine ambao wanauelewa waelewe kwamba kumbe mapenzi ya Mungu ni haya, sio tu haya ambayo tumeyashika. Kuna vitu ambavyo kwenye misimamo ya fikra zako, akili zako, unaweza ukayashikilia, ukajua ni vitu vya msingi sana vya kutembea navyo, lakini kumbe ni misimamo potofu. Inatakiwa uibrush ili kusudi utembee kwenye mapenzi ya Mungu, na hauwezi ukaibrush hivi hivi. Ni lazima hasira iingie ya Mungu ndani ya mtu ili ikusaidie. Na hasira ya mzazi kumrekebisha mtoto wake anapokosea, mtoto anapotukana watu barabarani, anapokuwa anawapiga watu, anawabonda watu mawe, anaiba, inahitajika hasira ya mzazi itokee ili kumsaidia mtoto atembee kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa sababu mtoto anapotukana watu, anapovuruga mambo, anaharibu, anafanya nini mtaani na nini, serikali inamkamata na mpeleka. Kinachotokea pale ni kwamba anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa ili ageuzwe, ni lazima hasira ya mzazi ihusike. Si kila hasira ni mbaya, hasira zingine zinasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza jambo la pili ambalo ni jambo la pointi ya mwisho. Pointi ya pili, hasira inasaidia kukuonyesha udhaifu ulionao wewe mwanadamu kutokana na uumbaji Mungu aliyoufanya pamoja na uwepo wa mabadiliko ya kimungu, ya kimfumo wa maisha. Nasema hivi, hasira inakusaidia wewe mwanadamu kukuonyesha udhaifu ulionao kutokana na uumbaji Mungu aliyoufanya pamoja na uwepo wa mabadiliko ya kimungu ya kimfumo wa maisha. Kwenye siku ya tatu nilizungumza kwa habari ya mfumo wa maisha. Nilisema mfumo wa maisha unajikita katika utendaji na utekelezaji wa mambo Mungu aliyokuumbia katika muda maalum. Muda maalum ndio neno maisha, maana yake muda wako wa kuishi. Kwa hiyo ni kwa namna gani hasira inaweza ikakuonyesha udhaifu? Mwanzoni nimekuambia kwamba na hili neno udhaifu, neno udhaifu linafanana na neno ubaya, linafanana na neno kutokufaa, linafanana na neno kukonda, linafanana na neno misiba, linafanana na neno adha, linafanana na neno shida na maneno mengine ambayo yanaendana na haya. Ili uweze kuelewa, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41:19 kinazungumza kwa habari ya haya mambo, lakini Wakorinto wa pili 12:10 ndio inafafanua juu ya namna ya mfanano ulioko hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Udhaifu. Labda ngoja nisome kidogo hata Mwanzo 41. Hiyo nyingine utaenda kusoma mwenyewe kwa ajili ya muda. Muda umetutupa mkono sana. Mwanzo 41:19. Bwana asifiwe. Biblia inasema nini kwenye, anasema, kisha tazama ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao, dhaifu, wabaya sana, wamekonda. Sasa anapozungumza kwa hivi vitu anajaribu kutoa taarifa ya kitu kilichoonekana kwenye ndoto.
Ambacho hicho kitu sasa kwa ujumla ni kidhaifu, lakini anaelezea sifa katika upana wake unaoonyesha udhaifu jinsi ulivyo wa kile kitu, ndo anaorodhesha na haya mambo yanavyofanana nayo. Sasa ninapotaka kusema hapa ni kwamba hasira inakuonyesha udhaifu ulio nao, na inapokuonyesha udhaifu ulio nao haimaanishi kwamba ni vibaya, kwamba ni faida gani sasa inanionyesha udhaifu. Paulo anaandika, yeye anasema anafurahia udhaifu alio nao. Bwana Yesu asifiwe. Anafurahia udhaifu alio nao, na anasema kwa nini? Kwa sababu uweza wa Mungu unatimilika kwenye udhaifu. Kwa kama udhaifu ulioko ndani yako ni faida, unaweza ukafurahia kwa sababu unajua ulipo dhaifu ndo penye nguvu. Kwa Mungu anatengeneza nguvu palipo dhaifu. Kwa kama hasira ulionayo itakuonyesha udhaifu wako, maana yake inakupa taarifa ndani yako kwamba iko nafasi ambayo unatakiwa uitafute mbele za Mungu, ili Mungu aje ajidhihirishe kwenye udhaifu ulionao, ili usibakie tu kuwa mdhaifu, badala yake ubakie kuwa mwenye nguvu. Maana kwa nini? Kwa sababu usipojua udhaifu wako ni ngumu sana kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Nimekupa mfano, nimesema HR wanapokuwa wanamtafuta mtu anaye wa kufanya kazi, wanamuuliza udhaifu wake. Udhaifu wako ni nini? Nguvu yako ni nini? Kwa nini? Kwa sababu hawezi akafanya kazi vizuri kwenye kampuni kama hajajua udhaifu wake. Kwa hiyo vivyo hivyo huwezi ukafanya kazi vizuri aliyokupa Mungu na ukatimiza mapenzi yake kama haujajua udhaifu wako. Na kama hasira ndani yako inakusaidia kukuonyesha udhaifu wako, maanake hasira ndani yako ni nzuri. Kwa isiwe sababu ya kuikataa hasira kila wakati inapokuja kwako, isipokuwa inapokuja kwako pambana nayo kiasi cha kwamba iishie kwenye nafsi yako, isiingie rohoni, kwa sababu ikifika kule ghafla unakuwa mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama utakuwa umenielewa katika hayo mambo. Na niweke tu mkazo kwamba Zaburi ile ya 47 na ya 77 mstari ule wa 10, Zaburi 77:10 inasema roho ya mtu inastahimili udhaifu. Roho ya mtu inastahimili udhaifu. Kwenye roho yako kunaweza ukastahimili udhaifu. Unasema kwa nini? Kwenye roho kuna moyo wa kiasi. Kwa kama udhaifu umefika kule, yaani kabla hata haujafika, yaani kuna namna Mungu ameachilia, kwa sababu kwenye roho kuna nguvu, kuna upendo. Na nimesema moja kati ya silaha ya kukusaidia ni upendo wa Mungu. Kwa hiyo roho ya mtu inastahimili udhaifu, lakini hawezi peke yake, isipokuwa Mungu ahusike ndani yake kumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu roho iliyovunjika ni nani awezaye kuistahimili? Kama roho yako imevunjika, maanake hata moyo wa kiasi unakuwa umekufa, nguvu ndani yako imekufa, upendo wa Mungu umekufa. Kwa nini? Roho imevunjika. Nani awezaye kustahimili? Maanake hamna anayeweza kustahimili isipokuwa ni uharibifu, mambo ya upumbavu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo mawili tu ya kusaidia ambayo wanaweza kukusaidia, kwa sababu Biblia inasema iweni na hasira lakini usitende dhambi. Sasa utaishije na hasira afu usitende dhambi? Yako mambo mawili ya muhimu sana ambayo nitaishia hapo. Jambo la kwanza, ili uweze kuishi, yani una hasira inakutokea kwa siku na nini, ili uweze kuishi na kustahimili, lazima umpokee Roho Mtakatifu na ajae kwa wingi ndani yako. Na nimekuwa nikisema hii pointi mara nyingi kila tukuitwapo ambapo tunafanya huduma hii, kwa sababu tunajifunza kwa habari ya kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu ajae kwa wingi ndani yako. Unasema kwa nini? Kwa sababu Biblia kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26 inazungumza kwa habari ya Roho, kadhalika Roho mwenyewe, Roho Mtakatifu hutusaidia na udhaifu wetu. Kwa nini? Kwa sababu hata kuomba hatujui, isipokuwa anatuombea kwa Mungu. Kwa hiyo kama umeshajua una udhaifu, hasira imekuonyesha udhaifu, na huu udhaifu uliopatikana kwenye hasira, ili usitende dhambi, ni lazima Roho Mtakatifu aingie ndani yako, kwa sababu anaenda kukusaidia ili kusudi uweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bila hivyo ni ngumu sana.
Roho Mtakatifu anakusaidia udhaifu wako, kwa sababu Roho Mtakatifu anapoingia kwako anakuumbia mwili mpya anaojua kupambana nao. Kwa anakusaidia udhaifu wa ule mwili aliyokuumbia. Kristo Yesu anapoingia ndani yako anaufisha mwili, mwili unakufa, afu roho inakuwa hai. Kwa ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana wa maisha yako na Mwokozi, ukamweka na Roho Mtakatifu ndani yako, manake anakuwa anakusaidia kufanya roho iwe hai na mwili uwe hai, lakini mwili dhaifu ambao unamhitaji Roho Mtakatifu adumu. Jambo la pili ni Yesu Kristo. Namaanisha jina la Yesu lijae kwa wingi na ulitumie kwa wingi, kwa sababu ndio ushindi wa maisha yako. Unasema kwa nini? Luka Mtakatifu 13:12, lakini Yohana 14:13 na Yohana 15:23. Hapo unaweza ukasoma. Biblia inazungumza kwa habari ya ukiomba, mkiomba lolote, omba kwa jina la Yesu. Anasema ukiomba kwa jina la Yesu Baba anafanya. Lakini mahali pengine anasema ukiomba kwa jina la Yesu, Yesu mwenyewe anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Haya ndiyo yanaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Kwa sababu ya muda niishie hapa. Inawezekana kuna mtu ambaye kwa maisha umekuwa umesumbuliwa sana na hasira, na ni kitu ambacho hata mimi kimewahi nitokea wakati fulani. Nilikuwa natembea, niko na kaka yangu kabisa wa kuzaliwa, tumetoka mahali tunaenda mahali, lakini ghafla tukiwa barabarani tukakwazana, kwa kila mtu akawa amefurika hasira, na kwa sababu amefurika hasira tukashindwa kuelewana, kila mtu hasira imepanda kiasi cha kwamba sasa sijui kama tulikuwa tumefika level ya upumbavu. Ikafika hatua mimi nikafanya maamuzi ya kwamba bwana, kama ndio hivyo, kila mtu apite njia yake. Tunaenda sehemu moja kwa baba mdogo, lakini ikabidi tutengane, huyu apite njia yake, huyu njia yake. Tulivyotengana, nikiwa njiani ndio mambo yakawa yananijia kidogo, akili ndio inaanza kurudi na kufanya nini na kufanya nini, mpaka tunakuja kukutana na kaka, kwa nimeshatunga sheria nyingi, nikutana naye sio nimnunie, sio nifanye nini, lakini baadaye mpaka nikatengeneza kwamba nikutana naye nitajifanya kama nimesahau na nini, ili tu ni tufurahi tu na kaka yangu, sababu nilikuwa najua namna ambapo kaka nikimchokonoa pale anafurahi, kwa nikimgusa pale anafurahi, kwa nikajua nitamwendea kwa namna fulani ili afurahi. Lakini ile hasira, japo nilienda kwa kaka akafurahi na nini na nini, lakini baadaye aliniita kwa sababu yeye mkubwa, akasema wewe bwana mdogo una hasira sana, laiti ungekuwa unakaa vijiweni ungekuwa pengine umeshakufa au umeshakuwa na makovu sana. Kwa nini? Hasira yako ni kali. Lakini namshukuru Mungu amekuwa amenitengeneza na mpaka saa hizi naweza nikakufundisha wewe ili somo, na mimi nafanya application humo humo, na ninaona mkono wa Mungu unakuwa pamoja nami katika mazingira ambayo Mungu ananisaidia kuipunguza hasira ili kupunguza upumbavu kwenye maisha. Kwa hata wewe kama unatamani kupunguza upumbavu kwenye maisha, hebu nenda jijue mwenyewe kwenye eneo la hasira ili Mungu akusaidie. Ungana pamoja nami ili tupate kuomba. Mungu, asante kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwenye nguvu. Umekuwa pamoja nasi ukitufundisha juu ya somo hili ili tujijue wenyewe katika vipengele katika eneo la hasira. Na umekuwa pamoja nasi kwa siku zote hizi tano ili Mungu liye hai ushindi wako uwe wenye kudumu milele na milele kwenye maisha yetu. Tumejijua katika uumbaji, tumejijua vile ulivyoviweka ndani yetu, tumejua hata katika baadhi ya sehemu ambazo Mungu umetuumbia na umesema hazina budi kuja, na wapo ambao wanazisababisha. Japo umetoa maelekezo juu ya kitu cha kufanya, lakini kuna mazingira ambayo tunakwama. Ninaomba Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uweza wako Mungu liye hai uingie kwenye maisha yangu pamoja na wale wanaonitazama kwa njia ya mtandao, mahali popote pale walipo wanaponisikiliza. Uweza wako Mungu uingie katika hiki chombo kinachosafirisha haya mawimbi, ili uweza wako Mungu kawaguse mahali walipo. Hakuna mwingine kama wewe. Kama yuko nyumbani, kama yuko ofisini, kama yupo sehemu yoyote, yuko chumbani kwake ananisikiliza, nguvu yako Mungu liye hai kaingie na kumsaidia, maana peke yako ndio unaweza ukatembea pasipo hata na njia na ukamfikia mtu aliko nyumbani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Ninaachilia hiyo nguvu yako iende ndani yake. Kama kulikuwa na mazingira ya ugumu ambayo Mungu alikuwa yakimsaidia, yakimfadhaisha na kumrudisha nyuma na kumkandamiza endelee kubaki mahali pa upumbavu, ni majira sasa ambayo Mungu liye hai, mtumishi wako nasimama, ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo juu ya maisha yake, damu ya Yesu kwenye mwili, kwenye roho, damu ya Yesu kwenye nafsi yake, ili kupate ukombozi, kupate kufunguliwa. Damu ya Yesu katika kila eneo, chumba alichokaa, eneo alilopo, ofisini, mahali popote, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Uwezo wako Mungu uliye hai kiutendaji umsaidie mahali popote na nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uteketeze kila ishara mbaya, usambaratishe kila ishara mbaya, kila kilichoingia kisichokuwa na maelekezo ya kwako ndani yake kipate kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndani yako na kuamuru wewe uliyeingia unayesababisha huyu kiumbe awe na hasira kila wakati kwenye nafsi yake mpaka kwenye moyo wake kumejaa, katika jina la Yesu. Roho yake inapata shida kwa sababu ya mfadhaiko, kwa sababu ya makasiriko. Damu ya Yesu ipite katika jina la Yesu na kuamuru kama ni roho ya giza iko ndani yako, toka, huna nafasi juu ya maisha ya binti huyu, dada huyu, juu ya kaka huyu, juu ya baba huyu. Damu ya Yesu Kristo iachilie uwepesi katika jina la Yesu upate kupona, katika jina la Yesu upate kukombolewa, katika jina la Yesu upate kuwa huru, katika jina la Yesu upate ushindi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ushindi uwe pamoja na wewe, heshima iwe pamoja na wewe, upako uwe pamoja na wewe, nguvu za Mungu ziwe pamoja na wewe, ishara za kimungu ziwe pamoja na wewe, maelekezo ya Mungu yawe pamoja na wewe, ili upate kutoka eneo lilopo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ikiwa pengine tunaendelea kuomba, unaona kuna namna Mungu anafanya ndani yako, endelea kuomba kwa sababu muda umeisha, lakini unaweza kaendelea kumwambia Mungu na kuomba taratibu taratibu, na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo kidogo Mungu ataachilia kitu, utakuta ghafla hasira inaondoka. Alafu kadri siku zinavyoendelea, endelea kujifunza zaidi, kujifunza zaidi, watumishi wa Mungu wanafundisha, endelea kujifunza zaidi, alafu utajikuta ghafla kuna msaada wa Mungu ambao umeonekana ndani yako, unakusaidia kila wakati, unakuwa fresh. Nimekuombea sasa na Mungu akubariki sana. Asante kwa ajili ya wote ambao mnaendelea kufuatilia. Basi kama kutakuwa na maelekezo mengine nitayatoa kwa njia ya mtandao, kwa hiyo kaa tayari kwa ajili ya kupokea, lakini semina yetu ndio imeishia siku hii ya leo. Mungu akubariki uliofuatilia siku zote. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mahali tunaelekea. Kwa umoja wetu tuendelee kuomba. Amen.